Kila ilipokuwa ikitimu saa 1:30 usiku, masikio ya Tanzania wanaopenda michezo yalitegwa kwenye moja kituo cha redio nchini kusikiliza sauti ya dhahabu kutoka kwa mtangazaji mahiri wa habari za michezo Isaac Gamba. Ni sauti iliyokonga nyoo za wengi, hasa wapenzi wa kandanda, kwa sauti yake nzito iliyojaa vionjo vya tasnia ya utangazaji. Aina yake ya utangazaji ilimjengea jina na kujizolea umaarufu mkubwa miongoni mwa wasikilizaji wake. Mashallah, mashallah, sauti yake ya dhahabu ilipata kusikika kupitia vituo vya redio kama Radio 5 ya jijini Arusha, Radio Free Africa jijini Mwanza, Radio Huru pamoja na Radio 1 zote za jijini Dar es Salaam. Isaac Muyenjwa Gamba maarufu kama Mwanangu hakusikika tu redioni bali alionekana kwenye runinga akiwa ITV, ambapo alikuwa akitangaza habari za michezo kabla ya kuanza safari mpya kuelekea Deutsche Welle nchini Ujerumani mwaka 2015, ambapo alikutana na watangazaji wengine kutoka nchi za Afrika Mashariki kama Bruce Amani kutoka Kenya, Abdul Mtulia kutoka Tanzania ambaye amestaafu kwa sasa. Wengine ni Mohamed Abdurrahman, Sekiono Kitojo, wote kutoka Tanzania, Idi Seganga kutoka Uganda, Joseph Charo kutoka Kenya. Ua lililochanua na kutoa harufu nzuri nje ya mipaka Tanzania na kuhabarisha ulimwengu lilisinyaa ghafla katikati ya wiki hii baada ya taarifa za kifo cha Isaac Gamba kuenea. Kwa mujibu wa taarifa kutoka rafiki yake wa karibu Abubakar Liongo, zinasema kuwa Gamba alifikwa na umauti ghafla akiwa nyumbani kwake baada ya kutoonekana kazini. Baada ya kutoonekana kazini, wafanyakazi wenzake walipatwa na mashaka, hivyo kuona njia pekee ni kupiga simu polisi mjini Bonn. Polisi walielekea nyumbani kwa Gamba na kuvunja mlango. Kumbe mtangazaji huyo alikuwa amebaki kitandani kimwili tu, lakini roho yake imeshatoweka. Hadi sasa hakuna chanzo kilichoweka bayana juu ya kifo cha mwandishi huyo nguli. Hilo ni pigo kubwa kwa tasnia ya habari na taifa kwa ujumla kwa kumpoteza mtangazaji mashuhuri aliyepeperusha vyema bendera ya nchi. Daily News Digital inatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki kwa msiba huu mkubwa.